Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, natumaini uko poa popote pale unapoendelea kuifuatilia HabariKwanza. Leo ni tarehe 21 Mei mwaka 2019, ambapo kila ifikapo Mei 21 kila mwaka Tanzania tunakuwa tunakumbuka kuzama kwa meli ya MV Bukoba iliyotokea mwaka 1996. Kiukweli tarehe kama ya leo miaka 23 iliyopita haitaweza kusahaulika kiurahisi kwenye mioyo ya Watanzania na ulimwenguni kote, kwani usiku wa kuamkia Mei 21 mwaka 1996 meli ya MV Bukoba ikiwa na abiria kati ya 750 na 800 pamoja na wafanyikazi 37 ilizama majini kwenye ziwa Victoria mwambao wa Bwiru jijini Mwanza, ambapo ilikuwa takriban kilomita 30 kufika nchi kavu. Ripoti ya tume ya Jaji Robert Kisanga ya wakati huo ilichunguza chanzo hicho na kueleza kuwa kati ya hao 114 waliokolewa wakiwa hai, wakati 391 waliokolewa wakiwa wamefariki na kuzikwa katika makaburi ya Igoma, barabara ya Musoma, nje kidogo ya jiji la Mwanza, wakati miili mingine ilichukuliwa na jamaa kuzikwa kwao. Jumla ya miili 332 haikupatikana. Kila mwaka ifikapo Mei 21, viongozi wa dini, wa serikali na wananchi huongozana kwenda eneo la ajali kufanya kumbukumbu. Hakika Mei 21 mwaka 1996, taifa la Tanzania liligubikwa na msiba mkubwa, ambapo kila mmoja kwa namna yake aliguswa na msiba huo, ambapo uligharimu maisha ya mamia ya wapendwa wetu baada ya meli ya MV Bukoba kuzama hatua chache kabla ya kuvutia nanga mkoani Mwanza ikitokea huko mkoani Kagera. Meli ya MV Bukoba iliundwa mwaka 1979 ikiwa na uwezo wa kubeba mizigo tani 850 na abiria 430. Ilizama katika maji ya ziwa Victoria mkoani Mwanza yapata umbali wa kilomita zipatazo 30 kutoka ufukweni mwa maji na kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Meli hiyo ambayo tangu kuundwa kwake hadi kuzama kwake ilikuwa na umri wa miaka 17 tu. Ni hayo tu niliyokuandalia kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa HabariKwanza, lakini pia usisite kutoa maoni yako, kulike na kushare pamoja na kusubscribe channel yetu.